Ibrahim Ajib cheza na Amis Tambwe, bado anatafuta namna ya kuweza kufanya. Ibrahim Ajib Migomba weka majalo ndani kule, Makambo! Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena akiitendea jambo Young Africans na kufanya mashabiki kutokuwa na lolote linalozuia kuweza kushangilia, akienda kutoa pongezi kwa wote ambao anahisi wamechangia bao hili, na anakaribisha hivyo Heritier Makambo.
Kimo cha Makambo, pasi safi ya Ibrahim Ajib Migomba, na kimo cha Makambo na walinzi wa kati wa Alliance ni tofauti. Angalia namna ambavyo Makambo aliweza kujiweka, akaja akaweka kile kichwa free header, akachagua wapi aupeleke mpira na ukaenda ukakubali kule kwenda. Ibrahim Ajib Migomba amehusika pia kwenye hili bao.
Ibrahim Ajib Migomba weka mpira mmoja mbele kule, sasa kuna watu watatu. Mrisho Khalfan Ngassa! Anko! Anko anaiandikia bao la pili Young Africans, uwanja Taifa Dar es Salaam. Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Safu ya ulinzi ya Alliance ina cha kujilaumu, lakini pia cha kujiuliza kwa kile ambacho wamekifanya na kuadhibiwa na Mrisho Khalfan Ngassa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na angalia makofi wanapokea kwa team manager,
Pasi nzuri ya Ibrahim Ajib Migomba kutokea eneo la katikati, pinpoint kwa walinzi, inamkuta Mrisho Khalfan Ngassa, huku Ibrahim Isiaka akitoka katika goli akijua kwamba anaweza kudhibiti, ana chop anko na mpira unaenda kukaa kambani, na ni bao lake la pili kwa msimu huu baada ya kuwafunga Stand United.
lakini si tiba ya kichafuchafu. Mashabiki wa Young Africans hawana sababu ya kutoshangilia ama kufurahia ambacho kinafanyika, akiandika bao la tatu.
Kasi nzuri, Deus Kaseke anapiga V pass ile, walinzi wa Alliance wakiwa wamesogea, Ibrahim ana receive vizuri, anaachia mkwaju.